A family in Gitimbene, Meru County is appealing for medical support for their 18-year-old boy, Ronny Mugambi, who was diagnosed or who needs an elbow replacement. Ronny, who was diagnosed with Ewing sarcoma, a form of bone cancer, needs 1.5 million shillings to undergo the procedure in India.
In November 2024, Ronny Mugambi, who was then writing his KCSE exam, was diagnosed with Ewing sarcoma, a rare and aggressive form of bone cancer. According to his mother, Zipporah Mwari, this came after months of persistent pain and a series of medical tests, including scans and biopsies, which confirmed the condition.
Kidato cha nne ndiye akaanza kugonjeka, mkono ukaanza kupatwa na uchungu, pain, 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 mpaka tunaenda kwa daktari, anapigwa picha, anafanyiwa vipimo, hakuna ugonjwa yeyote inapatikana. Daktari akatuandikia painkillers, hizo ndizo amesurvive nazo kutoka hiyo February mpaka mwezi wa 6 hivi, ndio sasa mkono ukaanza kufura.
Ronny immediately began an intensive chemotherapy regimen, undergoing 3 rounds of treatment in an effort to shrink the tumor on his left hand elbow.
Bado tukafanya MRI na haikuonyesha kitu chochote, hakuna ugonjwa ulipatikana. Daktari tena tukamrudishia report, naye akasema tena tufanyiwe kipimo ya biopsy. Sasa hiyo biopsy ndio alienda akafanyiwa, na hiyo ndio ilisemekana Ronny ako na ugonjwa ya kansa.
Given the urgency of the situation, his medical team recommended an additional round of chemotherapy to stabilize the condition, followed by immediate surgery to remove the affected bone and replace it.
Nayo operation inagharimu milioni 1.5. Tunauliza tu Wakenya wapate kutusaidia, mtoto apate hiyo pesa ya kuenda matibabu, nafanyiwe matibabu na tutamshukuru Mungu.
Well-wishers can channel their contribution to Zipporah Mwari via till number 3269062.